Kipindi cha maswali na majibu, na Mungu atatusaidia sote kujibiana tena kwa njia nyenyekevu, tena kwa kicho, ili sote tuweze kuelewa na ukweli. Maliza andiko, msomaji.
Lakini kwa upole na kwa hofu.
Lakini kwa upole na kwa nini ingine?
Na kwa hofu.
Na kwa hofu. Kwa hivyo tunapojibiana maswali na tunapouliza maswali, maandiko yanasema tuweze kujibiana kwa upole na kwa hofu. Sasa kabla tujaingia katika somo hili, hiyo ni Petro wa kwanza 3:15. Kabla tujaingia katika kipindi cha maswali na majibu, tunahitajika tufanye nini kwanza? Kwanza mbere pio tukurite kubwithia atia? Uthomi Timotheo mbere yele mstari wa mbere. Mbere tuthokuma kipindi kia ciuri na macokio, na ate tubwirite kubwithia mbere? No ntubure kubwirite utangulia. No ntubure kubwirite utangulia mbere. Timotheo wa kwanza 2 soma 1. Inasemaje?
Inasema, basi kabla ya mambo yote,
Maandiko anasema basi kabla ya mambo yote, mbere ya manto yonthe, twende.
Nataka dua.
Mungu anasema anataka dua na sala na maombezi na shukrani
na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Oh, kumbe mantu yonthe Biblia irua tubwirite kuromba. Kwa hivyo tutaweza kunyenyekea tuombe ili tuingie katika nafasi hiyo. Tunaomba. Tupige magoti tuweze kuomba. Tunaomba. Baba yetu uishiye mbinguni, tunakushukuru. Tunanyenyekea tena miguuni pako kwa vile ambavyo umetukirimia uzima. Asante Mungu wa pekee wa kweli kwa kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru Kristo mwana wa Mungu vile vile kwa kushirikiana pamoja nasi katika ibada ya leo, zaidi ya yote kwa kutushirikisha Roho wako. Katujalie neema yako tunapoingia katika nafasi ya maswali na majibu, kaweze kuwa mwalimu tena kiongozi wetu, katuandae kwa ajili ya ufalme wako. Mibaraka yako ya Sabato hebu ikaweze kuwa juu yetu sote Bwana, kaweze kutupa amani ya mioyo na mawazo yetu. Tunaomba kwa machache na ni katika jina lako Kristo Bwana wetu tunaomba kwa imani.
Amen.
Amina. Haya, asante. Kwa uto kwamba kuku makanya ne kau. Kwamba huku makanya ne kau kasiuria na masoko. Alafu ningeomba hiyo mbana iweze kuwekwa hapo. Ningeomba hiyo mbana tafadhali iweze kuwekwa hapo, iwe ikuwe hapo tayari, ndio pia tuweze kuelewa wakati tunapoingia katika nafasi hiyo. Kabla tujaingia katika nafasi ya maswali na majibu, hebu msomaji nisomee Luka 6 mstari wake na 22. Kwanza nifanye utangulizi. Luka 6:22. Ndio watu waelewe watauliza maswali kivipi, ama niweze kuweka njia ambayo labda itakuwa rahisi ya watu kukuwa na wazo la kuuliza swali na kutaka kuelewa ukweli. Luka 6, hebu nipe 22. Nasemaje?
Nasema, heri ninyi watu watakapowachukia.
Sasa asubuhi, happy Sabbath. Happy day. Asubuhi tuliangalia kuhusu kanisa la Mungu. Na tukaona kanisa la Mungu ni kanisa moja. Na hilo kanisa la Mungu ni nguzo, tena ni msingi wa kweli. Na tukaona hilo kanisa la Mungu wako na ujumbe wa malaika watatu. Na wako na fundamental principles. Wanaamini Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Yesu ni mwana wa Mungu. Roho ni Roho wa Mungu, sio Mungu Roho. Yaani sio Mungu mwingine watatu. Wanaamini Mungu ni mmoja tu aliye Baba, Yesu ni mwanawe, na Roho ni Roho wa Mungu. Bali Roho sio Mungu mwingine watatu kama hawa, vile ambavyo wanafundisha kwamba kuna Mungu watatu. Sasa sikiza vizuri. Luka 6 mstari wa 22. Soma tusikie.
Heri ninyi watu watakapowachukia.
Sasa Biblia inasema heri ninyi. Happy Sabbath. Ukisikia heri, Kiingereza inasema blessed. Blessed ni kusema wamebarikiwa. Heri ninyi watu watakapofanyaje?
Wachukia.
Oh, kumbe kuchukiwa kwa sababu ya imani. Maandiko yanasema hiyo ni mibaraka. Hiyo ni mibaraka. Happy Sabbath. Unajua Mungu, Murungu ationa ura antu betha cia atia. Murungu ationa ura antu bona, nontu muntu no athurwa ko, ai, kandi laana we. Kanko karoba laana we, na ate nkuthurwa. Ana ate muntu agathurwa ni antu bo bonthe, tiga cio antu bakiurigua. Na ate muntu agathurwa ni antu bonthe kabui. Lakini ende ki Murungu thikiria. 6:22 Luka. Soma tusikie.
Heri ninyi watu watakapowachukia.
Biblia irua ibutharimi bwi rira antu bakabuthura. Alafu?
Na kuwatenga.
Eti na kufanyaje?
Na kuwatenga.
Kumbe watu wa Mungu wanaweza kuchukiwa na vile vile wanaweza Wanaweza kutengwa, unaweza kutengwa na familia, unaweza kutengwa na kanisa, unaweza kutengwa na jamii.
kutengwa.
Endelea kusoma, msomaji.
Na kuwashutumu.
Eti na kufanyaje?
Na kuwashutumu.
Na kuwashutumu. Kwa nini?
Na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu.
Eti na kulitupa nje jina lenu kama neno Mimi nawaambia kweli, hakuna mtu ambaye atasimamia ukweli hapa.
ovu.
Hapa katika ujumbe wa malaika watatu, hakuna mtu ambaye atasimamia ukweli kikamilifu, ambaye majina yake ama ambaye jina lake litakuwa katika ama katika miungano ya makani.
kanisa
Hapa watu hapa majina yao.
Hayatakuwa huko, hayatakuwa katika register za makanisa. Kwa nini? Kwa nini majina yao hayatakuwa katika register za makanisa? Msomaji, umemaliza hilo andiko?
Naam. Hapana.
Maliza.
Na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu
Kwa hivyo hapa watu watatupa pia jina lao kama neno ovu. Kwa nini?
kwa ajili ya mwana wa Adamu.
Oh, kumbe majina yao yatatolewa ushirika kwa sababu ya mwana wa Adamu.
Wa Adamu.
Ndio maana Matendo ya Mitume 5, hebu soma 29. Matendo ya Mitume 5:29. Unaona hawa ambao unaona hapa, hawa majina yao hayatakuwa katika miunganiko ya dini. Tunakuja kuangalia majina yao yatakuwa wapi. Maana viongozi wa dini pamoja na madhehebu katika kipindi cha mwisho yameshirikiana katika uasi wa Ndio maana hata hii unaona hawa walipoondokea hapa waliingia katika kitu ambacho kinaitwa muungano wa makanisa, inaitwa WCC.
Wa mwisho. Sisi
Ndio maana kiongozi huyu ambaye ako hapa anaitwa Nkana Diop anasema ya kwamba kwa sasa atuhubiri ujumbe wa malaika Alisema hapa Nairobi, ni kiongozi wa dini, anasimamia religious liberty dunia mzima.
watatu.
Anasema hatuhubiri sasa ujumbe wa malaika watatu, tunamhubiri ye Kwa hivyo waliacha ujumbe huu wakauza kanisa kwa Roma, na watu ambao watasimama na ukweli lazima majina yao watashutumiwa, lazima majina yao watatengwa.
Yesu.
Ndio maana mimi ambaye nasimama mbele yenu, jina langu lifanyaje? Lilitolewa. Jina langu lilitolewa. Wewe uko tayari? Na Yesu tayari amesema ya kwamba heri ninyi majina yenu yatakapofanyaje? Yatakapotupiliwa mbali. Heri ninyi mtakaposhutumiwa kwa sababu ya ukweli.
Ukweli.
Kwa sababu ya ukweli. Soma tusikie.
Matendo ya Mitume 5 inasema, Petro na mitume wakajibu wakisema.
29, msomaji. Aha. Sasa lazima watu wa Mungu ambao watakuwa waaminifu katika ujumbe wa malaika watatu lazima wafuate kauli ya Petro na Na Yohana.
Yohana.
Happy Sabbath. Yani antu bakethwa be waaminifu ki ujumbe bo araika bathatu, no mwanka bathiate kauli ya Yohana na Petro. Kama wira ata muthomi? Soma.
Nasema Petro na mitume wakajibu wakisema,
Petro na mitume wengine wakajibu wakisema,
imetupasa kumtii Mungu wanadamu.
kuliko Kumbe imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Wanadamu.
Kwa hivyo yule ambaye tunafaa kutii ni Mungu kuliko wanadamu, kuliko wanadamu. Ndio maana mtu ambaye anaitwa Stefano, sikiza Matendo ya Mitume 7, msomaji. Hebu nipe mstari wake ni wa 50. Huyu ni mtu ambaye anaitwa Stefano. Stefano alikuwa mwaminifu kwa ujumbe ambao Mungu alikuwa amemkirimia. Sisome hiyo 7 mstari wa 6 kwanza. Hebu soma 7:6 Matendo ya Mitume. Usikize kitu gani kilitokea kwa Stefano. Anzia mstari wa 5. Soma tusikie.
Wala hakumpa urithi humu hata kiasi cha kuweka mguu, akaahidi kwamba atampa.
Aha. Mstari wa 6 hapo hapo inasemaje?
Mungu akanena hivi ya kwamba wazao wake watakuwa wageni katika Matendo ya Mitume 7:6.
Aha. Unasoma kitabu gani? Matendo ya Mitume 7 mstari wa 6. Aha, teremka. Hebu soma 6, msomaji. 6 ndio nzuri. Hebu soma 6:5.
Niyo.
6 5.
Inasema,
Alafu ndio tuende kwa 7 sasa 50. Soma tusikie.
Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote.
Aha.
Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu.
Wakamchagua Stefano, Oh, kumbe Stefano alikuwa amejaa imani na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Na tumeangalia imani yetu iko katika ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Kumbe tunapokuwa katika imani ndio tunakuwa na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa hivyo watu wanapoondokea imani ni kumaanisha hawana Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Wanaondokea pia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anawaondokea. Si usome Zaburi ya 51 mstari wa kwanza. Kwa hivyo tunapokuwa katika imani ndio watu wanapewa Roho Mtakatifu. Ndio maana mitume walipokuwa siku ya Pentecost, Biblia inasema walikuwa with one accord, yaani wote walikuwa na nia moja na walikuwa na umoja katika imani. Ndio maana walipokea Roho Mtakatifu. Lakini watu wanapoondokea imani, Roho Mtakatifu anawaondokea. Sisome 51 mstari wa kwanza Zaburi. Inasemaje?
Ee Mungu, unirehemu
Ee Mungu, Sasa huyu ni Daudi anasema, "Ee Mungu unirehemu." Maliza.
sawasawa na fadhili zako,
Sawasawa na fadhili zako. Maliza.
kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu,
Tuende msomaji. Uyafute makosa yangu. Soma.
Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima.
Aha. Teremka. Aha. Mstari wa 7.
Inasema unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Twende. Unioshe. Maliza.
Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyoipanda ifurahi.
Aha. Maliza.
Usitiri uso wako usitazame dhambi zangu, usizifute hatia zangu zote.
Twende. Soma.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Aha. Alafu hata ungesimamia hapo, lakini ukishuka utapata Daudi anasema, "He Mungu, usinitenge na uso wako wala usiniondolee roho yako."
11 hapo hapo.
Roho yako. Si usome tusikie.
11 inasema, usinitenge na uso wako,
Soma. Sasa anasema usinitenge na uso wako. Anaambia Bwana usinitenge na uso wako, wala
wala Roho yako Mtakatifu
wala roho yako Mtakatifu Oh, kumbe Roho Mtakatifu ni uso wa Mungu.
usiniondolee. Wa Mungu.
Huo ni uso wa Mungu. Kwa hivyo sio Mungu mwingine watatu kando na Baba na mwanawe. Maana maandiko yanasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu.
Za Mungu.
Za Mungu. Na pia Yesu amekirimiwa nguvu hizo na Baba yake. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba katika Warumi 8 mstari wake ni wa 9, sisome. Warumi 8 mstari wake ni wa 9 inasema ni Roho wa Mungu na pia ni Roho wa Kristo. Sisome msomaji tusikie. Warumi 8 mstari wake ni wa 9.
Inasema,
Soma tusikie.
lakini ikiwa Roho Mungu anakaa ndani yenu,
Maandiko yanasema ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho.
ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Maliza.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo si wake.
Huyo Kwa hivyo Roho katika Biblia ni Roho wa Mungu tena ni Roho wa Kristo.
Wa Kristo.
Ni Roho wa Mungu tena ni Roho wa Kristo. Lakini hapa ni Mungu Roho, yaani ni Mungu mwingine watatu. Three persons. Wako na Mungu mwingine watatu ambaye anaitwa Mungu Roho. Lakini katika Biblia kuna Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu wapendwa ndiye anafaa kuwa ndani yetu. Na Roho wa Mungu anapokuwa ndani yetu ni Mungu mwenyewe ndiye anakuwa ndani yetu. Wagalatia 4, soma mstari wake ni wa 6. Wagalatia 4 msomaji. Nipe mstari wake ni wa 6, alafu tuingie katika nafasi ya maswali na majibu. Soma tusikie.
Inasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu,
Kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, yaani Oh, kumbe Roho ambayo tumepewa ni Roho wa mwana wa Mungu, ni Roho wa Kristo ako ndani yetu.
aliaye Aba, Baba. Wa Mungu,
Analia haba, yani Baba.
Baba.
Analia haba, yani Baba. Maana yake lazima watu waweze kuelewa Mungu ni mmoja tu, aliye Baba.
Kwa hivyo wale ubatizo tuendeni, tutoke hapa tukienda.
Yes. Wale ubatizo wanaweza enda, lakini wengine tunaweza baki pamoja na wale ambao wameamini na wangetaka kuendelea kujifundisha. Ni vizuri kabisa watu waweze kudhibitika katika imani. Kwa hivyo bado tuendelea kukanyanga hatua, na pia wale ambao wameweza kuelewa ujumbe huu hivi karibuni na unasikia kwamba ungetaka kuendelea kujifundisha, uko sawa kabisa, tunaweza kuendelea tu kujifundisha hata kanisani kila Sabato, na tutakuwa na ubatizo mwingine. Kwa hivyo kuna watu ambao tayari tumekuwa tumeahirishia ubatizo na tulikuwa tumepanga baada ya mahubiri tumekuwa tumekutana. Kwa hivyo wacha tuweze kusikiza swali lake. Sawa ndugu, unaweza kuuliza swali.
Kanisa Maranatha.
Amen.
Riitwa riakwa mbitagwa Joseph Bundi. Kiuria giakwa ki ibuku ria Ufunuo chapter 3 verse 20. 3:20 aranje kiuria giakwa ki Ufunuo chapter 3.
Mimi naona kama hao watu wanapeana nafasi, tafadhali tusiwasumbue. Arinya tu.
Kiuria giakwa ki Ufunuo chapter 3 verse 20. Ara Jesu akua murangone na akubisha. Na uria wonthe wamwigua ariuga aukuma akarea we na akanyua uwe. Anguragia ende murango yura kana iriku?
Oh, asante. Asante. Happy Sabbath. Happy day. Akuria ndene ya ibuku ya Ufunuo 3 verses number 20. Yesu anasema nasimama mlangoni nabii mtu yeyote akitaka kusikia, akisikia sauti yangu, akifungua mlango nitaingia na kula pamoja na.
Kabisa. Na.
Sasa nauliza, mlango huu ambao unazungumziwa ni mlango huu wa kawaida ama ni mlango gani? Ama ni mlango gani? Si tumeweza kuelewa hilo swali? Ni mlango gani? Kwanza msomaji, hebu nipe kitabu cha Mathayo 23. Mathayo 23 mstari wake ni wa 37, tusomewe pale. Mathayo 23 mstari wake ni wa 37. Alafu mwingine afungue Desire of Ages page 232 paragraph number 1. 232 paragraph number 1, maana tutaweza kuelewa ni mlango upi, ni mlango upi, ni mlango upi huo ambao unazungumziwa katika 3:20. Alafu katika 3:20 tuliangalia huo ni ujumbe wa Laodikia, na ujumbe wa Laodikia Roho Nabii inasema uko applicable kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, to the Seventh Day Adventist, ambao tayari wameondokea kweli. Kwa hivyo wale ambao wameondokea kweli wako applicable to the Laodicea, lakini sisi hatujaitwa kukaa pa Laodicea, hatujaitwa kukaa pa Laodikia. Laodikia Kristo hayupo, Laodikia Kristo hayupo. Wanasema wao ni tajiri, Hawahitaji kitu. Wapi tunafaa kurudi? Katika Ufunuo 3:7 tunafaa kurudi katika Philadelphia. Philadelphia ni wale ambao walipewa mlango uliofunguliwa mwaka gani? Mwaka wa 1844. Hao Philadelphia ndio wanaoelewa investigative judgment, hukumu ya upelelezi ambayo inaendelea na ambayo ilianza mwaka wa 1844. Sio hapa, hapa ni Laodikia. Laodikia wanasema wao ni tajiri. Tena Yesu anasema nimesimama mlangoni nabisha. Kwa hivyo walifunga mlango. Sasa soma hiyo. Imesema andiko gani?
Inasema, Yerusalemu.
23:37 ndio tunasoma.
Mathayo.
23:37 Mathayo. Soma tusikie.
Yerusalemu.
Yesu anawaambia, hey Yerusalemu, Yerusalemu.
Yerusalemu. Uwaye manabii na kuwapiga kwa mawe.
Kwa hivyo tushike point. Hapa kuna Yerusalemu. Hapa kuna nini?
Yerusalemu.
Hapa Sabat.
Happy day.
Kwa hivyo hapa kuna Yerusalemu inatajwa.
Inatajwa.
Si mwingine hawa anafungua ITT page 232. Mwingine hawa anafungua hiyo tunaposoma ili iweze kueleweka. Soma tusikie.
Inasema, Yerusalemu, Yerusalemu.
Sasa Yesu anasema, hey Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii.
Uwaye manabii.
Kwa hivyo ilikuwa ni kanuni ama Yerusalemu walikuwa wameondokea kweli na wakawa wameingia katika uasi. Waliingia katika uasi kwa njia gani? Viongozi wa dini walishirikiana na serikali.
Serikali.
Hapo Sabat.
Happy day.
Hapo de viongozi wa dini wa Yerusalemu walishirikiana na serikali ya Roma. Hapo Sabat. Wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Asante. Kwa hivyo naomba tuwe pamoja. Nikiuliza swali mnajibu. Nikiuliza swali mnajibu. Viongozi wa dini wa Yerusalemu walishirikiana na serikali ya Roma. Sasa soma tusikie msomaji, ikakuaje?
Inasema, na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako,
Aha. Kwa hivyo Yerusalemu ikawa watu ambao ni waaminifu, wale ambao walikuwa ni wajumbe wa kweli. Watu wa Yerusalemu, viongozi wa dini wakawa wanawapi?
wanaopiga.
Hapo Sabat.
Happy day.
Wakawa wanawapiga. Yaani kwa buka bako urantora bako ariambi. Boma Jerusalem viongozi ba dini. Nontu kanisa ni areko ebela umeni. Kwa hiyo riranto beya kwa mfano akina Yeremia yabe ya kuonya kanisa. Antu bo bakambi koro na mai. Yonto Stefano arauro na mai. Arauro na mai nontu bako arioma. Maliza msomaji.
Inasema, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako
Yesu anawaambia sasa, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama
kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake,
vile kuku akusanyavyo pamoja vifaranga vyake, lakini hawakutaka.
hamkutaka.
Angalia sasa, Yesu anawaambia angalieni,
Angalieni, nyumba yenu imeachiwa ukiwa, ukiwa
eti nyumba yenu imeachiwa. Oh, kumbe Yesu aliacha nyumba yao, na nyumba ni nini?
yao. Kanisa.
Hapo Sabato tuliangalia nyumba ni kanisa.
Happy day.
Sasa Yesu anawaambia angalieni, kanisa lenu limeachiwa hali ya wala msomaji, twende.
Ukiwa. Angalieni, nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa, kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa.
Aha. Alafu kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu nini hata nini anjae.
Sasa mtakaposema amebarikiwa kwa jina la Bwana.
Oh, kwa hivyo kanisa linapoondokea ukweli, kanisa linapoondokea imani, Kristo anawaambia hamtaniona tena kama alivyoambia Yerusalemu, kama alivyoambia Yerusalemu.
Kamwe. Yerusalemu
Kwa hivyo hiyo ndio maana ya nimesimama mlangoni nafanyaje?
nabisha
Hiyo ndio maana nimesimama mlangoni nabisha, kwa sababu walikataa ukweli. Walipokataa ukweli, Yesu akawaondokea, akawaondokea.
kawaondokea.
Si usikie Desire of Ages 232. Sikiza paragraph number 1. Soma tusikie.
Inasema kama vile ambavyo nuru na maisha ya watu
Aha. Kama vile nuru na maisha ya nini vimefanyaje?
lilikataliwa na mamlaka za kidini mnamo wakati wa siku za Kristo,
Kumbe katika wakati wa Kristo mamlaka za kidini walikataa ukweli, walikataa ukweli.
ukweli ndivyo ambavyo vitu hivyo vimekuwa vikikataliwa katika kila kizazi kinachofuata baada ya pale.
Maliza msomaji. Hivi ambavyo kwa hivyo tunaambiwa katika kila kizazi ukweli umekuwa ukikatali.
Ukikataliwa
Sasa swali ambalo tunafaa kujiuliza katika kizazi chetu, katika historia ya kanisa wakati wetu, je, kuna ukweli unaokataliwa? Na kama kuna ukweli unaokataliwa, kama ulivyokataliwa wakati wa Yesu, wale ambao walikuwa waaminifu, wale ambao hawakuondokea imani, ni kitu gani walifanya?
walifanya tufanye.
Ndio sisi pia ndio sisi pia tufanye. Maliza andiko msomaji.
Inasema historia ya Kristo kujiondoa kutoka Yudea
Aha. Historia ya Kristo kujiondoa kutoka Yudea.
imekuwa ikirudiwa mara kwa mara.
Kwa hivyo historia ya Yesu kujiondoa Yudea imekuwa ikirudiwa mara kwa mara. Maliza.
Inasema wakati wana matengenezo walipolihubiri neno la Mungu,
Wakati wana matengenezo walipoanza kulihubiri neno la Mungu, maliza.
hawakuwa na wazo la kujitenga kutoka katika kanisa lililoanzishwa.
Kumbe wana matengenezo wa awali hawakuwa na wazo Ya kujitenga na kanisa lililoanzi.
Anzishwa.
Hawakuwa na wazo la kujitenga na ile kanisa la Roma. Maliza msomaji.
Lakini viongozi wa kidini
Lakini sikiza vizuri, viongozi wa kidini hapa waliitwa wanaume, kwa wale ambao tulikuwa tumefuatilia asubuhi, hapa waliitwa wanaume. Lakini wanaume ama viongozi wa dini,
wasingevumilia nuru ile
kumbe wasingeivumilia ile nuru ambayo wana matengenezo walikuwa na maliza.
nayo, na wale walioibeba walilazimika kutafuta tabaka jingine
Kwa hivyo wale ambao walikuwa na ujumbe wa matengenezo walilazimika kutafuta kundi lingine ambalo,
ambalo ni la watu waliokuwa wanaohitaji ukweli huo.
kumbe walitafuta kundi lingine ambalo lilikuwa na uhitaji wa ukweli.
Ukweli.
Oh, kumbe kuna kundi ambalo liko na uhitaji wa kweli na kuna kundi ambalo bado wanataka kuendelea kushikilia huo.
Uongo.
Kwa hivyo ni wewe utaamua kama uko katika kundi gani. Maliza andiko msomaji.
Inaendelea kusema, katika siku zetu hizi
Iseme. Katika sasa, sikiza vizuri, nabii inasema katika siku zetu hizi ambazo mimi na wewe tuko hapa, katika siku zetu hizi, maliza,
watu wachache miongoni mwa wale wanaodaiwa kufuata wana matengenezo
ni watu wachache tu wale wanaodaiwa kufuata wana matengenezo. Wanafanyaje?
wanahimizwa na roho ile ile.
Wanahimizwa, yani wanaongozwa na roho ile ile ya kufanyaje?
Wachache husikia sauti ya Mungu,
Wachache ndio wako tayari kusikia sauti ya nani?
ya Mungu,
Kwa hivyo wachache ndio wako tayari, wanatoka hapa wanarudi hapa. Maliza msomaji.
na wako tayari kukubali ukweli ukiwasilishwa katika njia yoyote ile.
Wako tayari kufuata ukweli. Maliza.
Inaendelea kusema, mara nyingi wale wanaofuata nyayo za matengenezo
Iseme. Ita rĩrĩ ingi antu baria bethirwa bamuite kuthiata makinyo ya wana matengenezo. Maliza.
wanalazimika kugeukia mbali na kuyaacha makanisa waliyoyapenda.
Kumbe wanalazimika kuyaacha makanisa walioyape.
Yapenda.
Hao ndio wana matengenezo wa kweli. Kwa hivyo wanatoka kwa kina nani? Kwa makanisa. Wanalazimika kuyaacha makanisa ambao walikuwa wamefanyaje?
Wameyapenda.
Wameyapenda. Hao ndio wana matengenezo halisi. Kwa hivyo Yesu kusema nimesimama mlangoni nabisha, ni watu ambao tayari waliondokea ukweli.
Kweli.
Kwa hivyo walipoondokea ukweli, Roho wa Mungu naye akafanyaje?
Akaondokea.
Roho wa Mungu naye akaondokea. Kwa hivyo wakaachwa kivyao. Hiyo ndio maana. Nani mwingine ako na swali? Swali nyingine la pili. Yes, tumishi.
Uria ri wasemania muntu awita offshoot na ata kubathiri obu offshoot.
Asante, asante sana. Aha. Kwa mfano offshoot, jina offshoot ni kitu ambacho kimetoka, si ndio? Ni kitu ambacho kimefanyaje? Kimetoka kwa ile the main, si ndio? Kwa ile the main. Ni kitu ambacho kimetoka kwa ile the main. Main tunaweza sema yani kintu kira kiuma inchapua era yauma kirimbi
Injabwa. Injabwa. Kiririo. Kiririo ndekara kati ara.
kiririo riongo, si ndio? Kiririo riongo rĩa andero kuma kiambiririe kana mwambiririone. Sasa angalia hapa, natumai tunapo hilo swali linapoulizwa linazungumzia kuhusu kanisa, si ndio? Offshoot, angalia hapa ndio imani yetu ilisimamishwa hapa. Hapa ndio imani yetu ilisimamishwa kama Waadventista wa Sabato. Hapa ndio imani yetu ilisimamishwa. Na imani yetu iliposimamishwa ikawekewa msingi. Na tukapewa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Jambo la pili tukapewa fundamental principles. Jambo lingine, kanisa la Mungu katika wakati huo kutoka 1840 to 1844 Mungu aliweza kuliongoza, wakawekewa misingi ya imani. Lakini kuanzia hapa, hii ni baada ya Dada White. Hii ni baada ya Dada White. Kanisa likaanza kubadilishwa. Kanisa likaanza kubadilishwa. Ndio maana hebu angalia, hebu rudia ile 60 page 144 paragraph number 1. Usikie hapa kuna watu wengine ambao wanaanzisha new organization. Na Dada White anasema hatufai kuingia katika huu mfumo mwingine mpya, maana huu ni wa offshoot. Offshoot ni kumaanisha ni watu ambao wametoka katika kweli. Ni watu ambao wametoka katika kweli. Lakini angalia, unajua shetani ni mjanja. Ibu ngoma mjanja. Wakati wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, Mungu alikuwa amesema mukila hilo tunda hakika yake mtafanyaje? Mtakufa. Lakini shetani anasema hakika hamtakufa. Kwa hivyo shetani anaenda vice versa ya Mungu. Sasa hawa ndio wameondokea imani na hawa ndio offshoot, inaitwa new organization. Lakini shetani amebadilisha mawazo, ikakuwa sasa sio hawa offshoot. Hawa ndio wanaitwa nini? Offshoot. Maana wanarejesha watu kwa ukweli. Sasa ni vipi hawa watakuwa offshoot wakati nyinyi mmekuja juzi? Ni vipi? Na tunapozungumzia kukuja juzi ni imani. Wameletewa imani nyingine ambayo ni imani mpya. Soma hiyo tusikie. Inasemaje?
Inasema wanaume watajaribu kila njia
Aha. Wanaume watajaribu kila njia.
kuondoa tofauti iliyoko baina ya Waadventista wa Sabato na watunza siku ya kwanza ya juma.
Maliza. Soma.
Kampuni iliwasilishwa mbele yangu
Anasema kampuni iliwasilishwa mbele zake.
chini ya jina la Waadventista wa Sabato.
Kumbe akaonyeshwa kampuni nyingine walikuwa offshoot.
Ambao wanakuja na jina la Waadventista wa Sabato.
Wa Sabato, ambao walikuwa wakishauri kwamba bendera au ishara inayotufanya kuwa watu wa tofauti haipaswi kushikiliwa kwa njia ya kushangaza sana
Maliza msemaji. Nini? Twende. Soma. Kumbe walikuwa nasema ujumbe wa malaika watatu haufai kuinuliwa sana.
sana.
Hao ni offshoot, ndio maana wakaleta hii.
Hiyo kitabu ni gani?
Si usome Great Controversy.
144
Hiyo ni 60 Testimonies volume 6, ni Rona B 60 page 144 paragraph number 1. Ingia Great Controversy 568 paragraph number 2. Sasa sikiza, walikuwa wanashauri vipi? Wewe mtumishi, fungua haraka haraka basi. Wafuasi wa Papa 568 paragraph number 2.
Pambano Kuu.
Angalia, walikuwa wanashauri ya kwamba bana ama ujumbe wa malaika watatu haufai kuinuliwa sana. Hao ni offshoot, ndio walikuwa wanashauri hivyo. Na Dana White akasema katika Testimonies.
Na hiyo nikiongeza hapo, ukifuatilia na nikipeana kama ushuhuda, kuna 2023 mwezi wa 10 tulikuwa na crusade sehemu inaitwa Kiromwaki, na Januari tulikuwa na hiyo sehemu pia mwezi wa 3, na yule pastor ambaye tulikuwa naye anaitwa Pastor Kitaka, alikuwa anatuambia mambo ya kutaya kama ni pope na mambo ya ujumbe wa malaika watatu hatupaswi kuutangaza sana, eh?
Naam. Kweli kweli. Naam. Aha.
Maana hiyo ni vitu ambayo inaweka watu uoga, eh?
Uoga.
Kwa hivyo sasa itakuwa inawafanya watu wawe ni waoga, alafu wasiingie katika kanisa.
Kabisa.
Kwa hivyo sasa unakuta hiyo vitu ni vitu ambaye iko na inaendelea kwa wale ambao wako pale mbele na hawawezi wakasema ukweli ulioko.
Aha. Kwa viongozi. Kabisa. Huyu anasema ya kwamba kwa wale ambao hawajasikia, maana nimesikia ni kama sauti iko chini kidogo. Alisikia mchungaji akisema ujumbe huu wa malaika watatu haufai kuhubiriwa sana kwa uwazi, maana utaweka watu uoga na watu wengi watakosa kuingia kwa kanisa.
Uoga kanisa.
Kwa hivyo palikuwa anashauri ya kwamba ujumbe wa malaika watatu haufai kuhubiriwa sana. Kwa hivyo wanasema tumhubiri Yesu. Lakini sikiza Great Controversy 568 paragraph number 2. Soma kama ile ya Kiingereza inasemaje?
Inasema wafuasi wa upapa, wafuasi wa upapa, Pambano Kuu,
Ate unasoma kitabu gani? Pambano Kuu, inaitwa Great Controversy. Na wale ambao vile vile ni wageni, hakikisha uko na hicho kitabu Great Controversy. Great Controversy. Unajua ili kanisa lilipoanza kuingia katika uasi, leo nasikia watu wanalazimishwa nunueni lesson, nunueni lesson. Na Mungu akijalia tukikuwa na projector mahali tutakuwa, nitawaonyesha zinaandikwa na Jesuit. Jesuit ndio wanaandika nini?
Lesson.
Ndio wanaandika lessons. Jesuit ni Wakatoliki. Kwa hivyo leo unasikia watu wanalazimishwa na yani antu baekirwa mukazo kura lesson, lakini utibwa antu baekirwa mukazo bore Pambano Kuu, Pambano Kuu, lakini lesson ukaibwa antu baekirwa mukazo no moka withiro inambi no moka withiro ina lesson, lakini ti Pambano Kuu.
Pambano Kuu, lesson.
Sasa soma hiyo Pambano Kuu, Great Controversy. Nabii anasemaje? Soma tusikie.
Wafuasi wa upapa
Sasa sikiza, Dana White anasema wafuasi wa upapa. Tuende.
huweka misalaba juu ya makanisa yao,
Kumbe wafuasi wa upapa, hatua ya kwanza ya kuwafahamu, wanaweka misalaba wapi?
juu ya makanisa yao, juu ya makanisa yao.
Eti wanaweka msalaba wapi? Kumbe kile ambacho kinadhihirisha ama kinaonyesha hawa ni wafuasi wa papa, yaani wameondoka katika ujumbe wao, wameondokea imani yao, wameondokea imani ya mitume na manabii, wameondoka katika utaratibu wa kuwa wafuasi wa Yesu. Sikiza, rudia tena, rudi nabii nasemaje?
Inasema wafuasi wa upapa huweka misalaba juu ya makanisa yao,
Wafuasi wa papa kwanza wanafahamika kwa kuweka misalaba juu ya makanisa yao na katika Oh, kwa hivyo ukikuja kwa pulpit unakuta kuna msalaba.
juu ya madhabahu yao
Alafu angalia leo nguo za Women Ministry na Pathfinder utapata ziko na msalaba.
na juu ya mavazi yao. Aliko msalaba.
Maliza msomaji.
Inaendelea kusema kila mahali panaonekana alama ya msalaba,
Aha. Eti kila mahali panaonekana alama ya msalaba.
ya msalaba,
Hata kwa lesson utapata msalaba.
msalaba, msalaba,
Hata kwa kanuni utapata msalaba. Kwa hivyo kila mahali kunaonekana alama ya nini?
ya msalaba.
Maliza andiko msomaji.
Kila mahali inaheshimiwa na kutukuzwa na kuinuliwa kwa nje, lakini mafundisho ya Kristo
Sana. Aha. Lakini mafundisho ya Kristo.
yanazikwa chini ya lundu kubwa la mapokeo yasiyo na maana.
Oh, kumbe mahali ambapo kuna msalaba hapo nionyesha kwamba kuna wafuasi wa papa. Hiyo ni Great Controversy.
Ngapi?
Great Controversy 568 paragraph number 2.
568
Kwa hivyo msalaba unawakilisha nguvu za Roma,
za Roma.
Paragraph paragraph.
unawakilisha nguvu za Roma tu, unawakilisha nguvu za Roma, unawakilisha nguvu za Roma.
Paragraph 2.
Ndio maana Roma pia inaweka vizuri, inasema wafuasi wa papa ndio wanaweka pale, lakini kitu ambacho sisi tumepewa ni ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa malaika watatu 17:17 Yohana Injili, 17:17 Yohana Injili. Kile ambacho tunahitajika tuweze kupeperusha ni ukweli, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Hiyo ndio pana yetu, na hatufai kuondokea ujumbe huo.
Ukiingia hapa ni shauri yako, wewe unakuwa mfuasi wa Papa. Soma tusikie.
Watakase kwa ile kweli.
Maandiko anasema watakase kwa ile kweli.
Neno lako ndilo kweli.
Ati neno lako ndilo nini?
Ndilo kweli.
Kwa hivyo tumesikia ya kwamba offshoot ni watu ambao wanaondokea ukweli, lakini wale ambao tayari wanasimamia ukweli hao hawezi kuwa nini?
Ukweli. Offshoot.
Hawezi kuwa offshoot. Kwa hivyo hapa Seventh Day Adventist hatufai kuita watu watoke wapi? Wewe, hatufai kuita watu wa Mungu watoke wapi?
Uko.
Siro nabii nasema hatufai kuita watu wa Mungu watoke wapi?
Kutoka kwa matengenezo waende
Kutoka kwa kanisa hili hatufai. Jambo la pili, hatufai kuita hili kanisa la Mungu Babeli, maana ni kanisa ambalo limesimamia kweli, wamezishika amri za Mungu na imani ya yeye.
Babeli.
Ndio Roho Nabii inasema ya kwamba kuna watu ambao wanaita watu wa Mungu watoe katika kanisa ambalo ni watu wanaozishika amri za Mungu na wako na imani ya Yesu. Dana White anasema ya kwamba mtu yeyote ambaye atakuja na message ya kusema ya kwamba watu watoke katika kanisa hilo, watu watoke katika kanisa hilo, tujue ya kwamba Mungu hajamuongoza.
Hajamuongoza.
Lakini viongozi wa dini wanapeleka watu wapi? Si ni hapa?
Naam.
Bado wanaendelea kutilia watu mkazo wakae wapi? Wakati watu wanafaa kurudi wapi? Hapa. Kwa hivyo ukiita hili kanisa Babeli hili, ujue ya kwamba Roho wa Mungu akuongoza. Lakini hili ni wafuasi wa Hao wamejiunga na Roma, wamejiunga na Roma.
Wa Papa.
Yes, mtumishi.
Yale niliongezea kwa Biblia, kwa kanisa la Mungu kunakuwa na uhuru wa dhamiri.
Aha. Kabisa. Mtumishi, unaweza kuweka hivi vizuri.
Maana ukisoma
Nimesahau nikagonga.
kwa Wakorintho wa pili 3:17 inasema Bwana, basi Bwana ndiye Roho, na alipo Roho wa Bwana pana uhuru. It means kwa kanisa ya Mungu ukipima tu uone hapa hakuna uhuru, ni kukandamizwa tu. Jua hapo hakuna, yaani Mungu ameondoka kitambo.
Hakuna Roho wa Mungu kabisa. Asante. Yes, natumai hilo swali nimelijibu mtumishi. Barikiwa sana. Yes, karibu sana.
Maranatha.
Amen.
Amina.
Marietwa mbitagwa na
Karibu sana.
winde na kiuria, lakini nandi na mantu yangi ndina mutano ucio ungi ukombiatite ndamwira uinkwebela kanisene SDA ndaita matengenezo.
Naam, naam.
Ambira ri sister uu kia kwebela kanisene Murungu ukoya kirumi kia Murungu. Ndamuria atia? Ambira indi kampe mauku yaro ya unabii yara ya kuonania kanisa ya Murungu itibu batheri na yara ya kuonania kanisa ya Murungu yethe no acio utibathi utura.
Otebwete kumakwo.
Ndamwira mpayo iyo mpendaa nontu mati abati utongoria. Indi mauku ya ambere no tuthomere.
Oh, yeno tuthome, haina shida, haina shida.
Ambire mpandike TM page 46, TM page 47.2, LDE page 1 180.
No tuthome nya yaili, no tuthome yaili. No ngwitikia aria arĩrie nyama. Yo yonthe arariria kuhusu kanisa ya Murungu umeta babe. Lakini ende teye sio hii, hii inaitwa New Organization. Si usome 1 577 alafu mpe kitabu. Mpe kitabu asome mafungu mawili hapo. Wewe yukutu. Angora mwe yuku athome olelie mafungu ya uandikiria athome yaili sidio. Athome yaili. Alafu tasoma 1 577.2. Dada wetu alionyeshwa hawa ni Wakatoliki.
Pastor, kuna kitu ambaye ningependa kuongezea hapo.
Naam, naam.
Ile kitu watu wengi hata wale ambao wako nominal ambao hawajui ni ya kwamba wakati mfumo ilipobadilishwa, wengi wao wameingia wakati mfumo imekuwa imebadilishwa kanisa la Mungu Sasa wao wamekuta na ule ujumbe na ile fikra ambazo walikuwa nazo, walikuwa wanadhania kanisa la Mungu ni hilo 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 lenye hilo logo Maana wametoka Ukatoliki wakiwa wamekuta hiyo nini hiyo logo, lakini hawajakuwa wamechimba ndani na kujua ya kwamba vile mwanzo ilivyokuwa Kwa hivyo sasa, na wale nao viongozi wako pale huwa wanawachunga kama vile mtu anachunga ng'ombe zake ama kondoo, sio wakatoka, maana wanajua hiyo ni pesa yake.
Kabisa, wakakuta tu tayari imebadilishwa. Kabisa. Kabisa. Ni kweli.
Maana yeye analipiwa nyumba, anasomesewa watoto wawili na mshahara anapewa. Kwa hivyo sasa inakuwa yeye kazi yao ni kuwachunga tu wasitoke na kuwaonyesha hapa ndipo ukweli.
Kabisa, wasitoke. Kwa hiyo kanisa sio kwa imani. Yes.
Arira nkwenda ongela muthaka uu umbira uu wengwa imbira maasi yaumire kanisene na antu bai babandilikire wengwa ikwi kanisa be yani betaa kwi antu bainganira bai vijana o rimwe mweri na makambi yo batitaya ibaitaya angi mwanya.
Oh. Hawa Davidians.
Oh.
Davidians. Tumekutana na wao sana.
Ende Davidians nabo hawako katika kweli. Nukwigua kwera siri imwe
Wacha tu tujibu mzee na maandiko tukipita, maana hata sioni kama ni vizuri sioni kama tunaweza chukua muda mwingi kusoma haya maandiko yote. Maana unaona hivyo nimeelezea. Vile Roho Nabii nasema kanisa la Mungu halifai kuitwa Babeli. Hayo yote yenye umesoma ndivyo anasema hivi. Na tufai kuita watu wa Mungu watoke wapi? Watoke huko. Although kuna watu ambao wana exist katika kanisa la nani? La Mungu. Kuna watu ambao wana exist, inasema ngano na magugu. Lakini ngano na magugu sasa wako wapi?
ni hapa
Unajua hapa hatuzungumzii uasi wa mtu individual. Hapa tunazungumzia uasi wa organization. Unaona? Kutoka 23 msomaji. Hebu nisomee mstari wa pili. Hapa tunazungumzia uasi wa muunganiko. Unaona? Alafu tena ngano na magugu zinakuwa mahali ambapo kuna mvua.
Mvua.
Ndio maana nakuja kuonyesha hapa hakuna mvua. Hapa katika ujumbe wa malaika watatu ndio kuna nini?
Mvua
Mvua. Na hapa sio wote. Unaona vile ambavyo tuko wana matengenezo. Si kumaanisha kwamba sote ndio tuko sahihi. Si kumaanisha kwamba sote ndio tutaingia mbinguni. Kuna watu ambao tayari Yesu ataendelea kufundisha. Yesu ataendelea kuwarejesha katika imani kuhusiana na afya, ujumbe wa malaika watatu, lakini bado tabia zao hazitakuwa zinabadilika. Watakuwa ni tu kama lile jiwe ambalo liko majini, linapigwa na maji kila siku, lakini bado haliwezi kuwa safi. Haliwezi kuwa safi. Sasa soma hiyo 23 mstari wa pili. Tunazungumzia dhambi gani? Maana hiyo inasema although there are evil existing in the church. Although kuna maovu ambayo yanaendelea ndani ya kanisa. Anasema ngano na magugu lazima zikuwe pamoja mpaka wakati wa mavuno.
Wa mavuno.
Lakini sasa si hapa, si hapa kabisa. Maana ukisema ni hapa, si hata Katoliki basi kuna ngano na magugu. Ukisema ni hapa, si basi Methodist kuna ngano na magugu. Unaona? Sasa tunapozungumzia ngano na magugu ni mahali ambapo kuna watu wa Mungu ambao Mungu anamimina maneno ya kweli kila siku kupitia watumishi wake.
na wako kweli.
Hapo ndio kuna ngano na magugu. Hapa hakuna mvua, sinakuja kuonyesha sasa hivi. Soma tusikie.
Inasema usiandamane na mkutano kutenda uovu,
Aha. Ikufanyaje? Kwa hivyo maandiko yanasema usiandamane na mkutano kutenda uovu. Maliza.
nasema wala usitie
Aha. Soma.
ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu.
Aha. Oh, kwa hivyo tunapozungumzia apostasy na tunapozungumzia separation na tunapozungumzia Babylon, tunazungumzia dhambi ya muungano.
Muunganiko.
Dhambi ya muungano, dhambi ya muungano. Sasa swali hapa, kuna mvua ya Mungu. Yeremia 3:1. Soma Yeremia 3:1. Na umsikize vizuri mtumishi. Yeremia 3:1. Hiyo tumesoma ni Kutoka 23 mstari wa pili. Kama utakuwa hujasikia unainua tu mkono, nitaweza kurudia. Yeremia 3 mstari wake ni wa kwanza. Hapa ndio tunauliza, hapa kuna mvua. Ndio tuseme kuna ngano na magugu. 3:1 Yeremia. Soma tusikie.
Inasema watu husema mtu akimwacha mkewe naye akienda zake akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena?
Watu husema. Alafu tuende. Je, maliza.
Je, nchi hiyo haitatiwa unajisi?
Aha. Mstari wa 3.
3:3 inasema kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa,
Kwa sababu hiyo. Sasa sikiza, kwa sababu hiyo manyunyu yamefanyaje?
yamezuiliwa,
Kumbe kuna watu ambao manyunyu yamezuili, ngano na magugu zinaweza kumea bila mvua.
yamezuiliwa. Haiwezekani.
Area ameokora bila mvua.
Are
Ndio okora. Kwa hivyo wakati Biblia inapozungumzia ngano na magugu ni mahali ambapo tayari kuna mvua, maana yake kuna mafundisho ya kweli.
Kuna mvua ya kweli, wala hapakuwa na mvua ya vuli.
Maliza andiko msemaji. Sasa sikiza, hapa hapakuwa na mvua ya vuli. Kwa nini?
Hata hivyo ilikuwa na kipaji cha uso cha kahaba,
Oh, kumbe walikuwa na kipaji cha uso cha kahaba.
cha kahaba.
Kwa hivyo organization ambayo watu wako na kipaji cha uso cha kahaba hawezi kupokea mvua.
Mvua
Hapo hawezi kupokea mvua. Hawezi. Hapa hakuna kabisa, hakuna ngano na magugu hapa. Hakuna.
hata ukiona hiyo alama ya msalaba, hiyo ni kipaji cha huyo kahaba.
Hiyo ni kipaji cha kahaba, si unaona? Hii inaitwa fimbo ya mzee. Inaitwa fimbo ya nani?
Ya mzee.
Unaona kwa kiti cha papa. Kwa kiti cha papa hapo imekaa. Angalia. Na hata hii msalaba angalia. Unaona ukichunguza sana mambo ya Freemason.
Inakuanga upside down.
Hii ni msalaba ya Freemason, iko upside down. Hiyo msalaba imeanzia hapa. Unaona hapa? Imeanzia hapa alafu inateremka mpaka hapa. Kwa hivyo hata sio ile msalaba yenyewe imesimama. Hii ni msalaba ambayo iko upside down. Iko upside down. Yaani hii msalaba yue na mio. Ti msalaba yue ngwa yo ambiriria yoke na mamonka. Testimonies volume 1. Toma mthomi. Testimonies volume 1, 1T 577 paragraph number 2. Alafu hiyo maandiko, unaona hiyo maandiko yenye tunasema? Hebu yaandike uende sasa umjibu nayo. Uone kama atasimama. 1T 577 paragraph number 2. Soma tusikie. That night. That night, usiku ule.
Na nimeipata. Nisome na Kizungu tu.
Tafsiri. Tafsiri Kiswahili itakuwa mzuri.
1T 577 paragraph number 2. Na watu wasome vizuri, watu wasome vizuri Biblia na Roho Nabii. Mtu ajisomee tafadhali, mtu ajisomee. Kwa hivyo unapojisomea, unapoulizwa swali, mzee mwenye alikuwa kiongozi wa Sabbath School, unapoulizwa swali unajibu Roho Nabii ndio inasema ama Biblia ndio inasema? Unasikia mzee? Na pamoja na wengine watumishi wengine. Unaandika, unasema Roho Nabii ndio inasema. Soma hiyo tusikie. 1T 577 paragraph number 2. That night. Msomaji ama hujapata? Mwenye amepata tafadhali anaweza kunisomea hata hiyo Kiingereza.
Kiingereza nasema, anasema that night I dreamed that I was in Battle Creek.
Aha. Usiku ule. Aha. Ama ukuja kuja hapa. Mnasikia huko? Bible kuigwa. Bible kuigwa hapo thoma.
Ndia.
Oh, sawa. Ama umefungua Kiswahili wewe?
Nimefika.
Haya, hebu soma na Kiswahili.
Acha soma Kiswahili kwa sababu ya watu ambao vile vile wanasikiza.
Inasema usiku huo,
Sikizeni wazee pamoja na watumishi wengine, dada zetu. Soma tusikie.
usiku huo
Sasa dada wetu anasema usiku huu alionyeshwa maono. Thikeria kirori kone rumantwera yakaumira ntukune sietu thai na iyo yariko
Na hiyo yau yau, na hiyo yau yonthe hiyo yau.
ya
na iyo yao kona yebrenu konerwe iyo yao kona yebrenu o mantu yatu na yo ati mantu musebe ti mantu ya kwambiru ni antu ti mantu ya kwambiru nimbi ni antu nontu no igwa antu bakwira atiri kantu bakuya babukamatira akiri kwi antu bonda ibiru bakirwa ku kantu bakuya babukamatira mbi akiri ni akiri kai maandiko wewe ni akiri kai maandiko ibatu kairu nabii akwende ni bandikite kinya oni kambethirite na inya
Iroyo nabii.
Na ukatho.
oni kaona kande biru mantu yake athia atia yakirutano wao tukuthoma rua ririku nawe waigua wendere kinya muntu ibu ntu Biblia rona Biblia ruao wewe ukisikia njoo sema nini?
njoo.
Ndio kazi ambayo tunafanya hapa. Soma tusikie.
Inasema usiku huo niliota kwamba nilikuwa Battle Creek
Usiku huo nabii anasema, Dada White anasema aliota akiwa Battle Creek. Battle Creek ni wapi? Ilikuwa ni makao makuu ya inaitwa General Conference.
ya kanisa.
Akiwa katika makao makuu aliota, alionyeshwa kama Daniel na manabii wengine. Maliza msomaji.
Nasema nikitazama nje kutoka kwa glasi ya mlango
Akitazama nje kwa gilasi ya mlango. Maliza.
nikaona kampuni ikiandamana.
Kwa hivyo akaangalia kwa dirisha, akaona kampuni. Ati akaona nini?
Kampuni.
Na ukumbuke vizuri katika 60 si tuliona kampuni.
Naam.
Akaonyeshwa kampuni ikifanyaje?
Ikiandamana kwenye nyumba.
Ikiandamana. Kiingereza inasema marching, marching to the Marching to the house.
House.
Wakiwa wana march kuelekea kwa kanisa.
Kwa kanisa.
Teremka tusikie.
Wawili wawili.
Ati walikuwa wangapi wangapi?
Wawili wawili.
Walikuwa wawili wawili wakielekea kwa nyumba. Maliza.
Inaendelea kusema walionekana wakali wamedhamiria.
Twende. Eti walionekana wakali na wamedhamiri.
Wamedhamiria.
Kwa hivyo hawana ukweli, wako na wako na ukali wakati ukweli unapozungumzwa.
Ukali.
Kwa hivyo kuliko wa respond na maandiko, kitu ambacho kinainuka ni ukali.
Ukali.
Lakini sisi hatujaitwa hivyo, tumeitiwa amani na Mungu. Maliza andiko msomaji.
Endelea kusema niliofahamu vizuri
Aha. Dada White anasema sasa alipowaona yeye aliwafahamu vizuri.
vizuri.
Lakini kuna Adventist wa Sabato wanaambiwa msitoke, msitoke, hawafahamu. Lakini nabii anasema aliwafahamu.
Aliwafahamu.
Sasa sikiza, nabii alipowafahamu, tuende.
Na nikageuka kuwafungulia mlango wa chumba ili kuwapokea.
Kwa hivyo alifungua mlango wa kanisa ili waweze kuingia.
Kuingia.
Kuingia. Lakini sasa sikiza, hakufungua, aliazimia. Yani athwanirie ndombo baruora bethi atia baukume thoma tuigue na barurire twende.
Inasema
Aha.
lakini nilifikiri ningeangalia tena.
Lakini akasema wacha niwaangalie Wewe ukuwe makini sana.
Tena.
Unaona hata unapojiunga na matengenezo, fikiria mara ngapi?
Mbili.
Yesu anauliza ni mtu yupi ambaye akitaka kujenga nyumba yake asiyekaa na kupiga mahesabu, asije baada ya kusimamisha misingi ya nyumba ashindwe kuimali.
Kuimalisha.
Muntu huyu ayo ashindwe kuthiri nyumba eu, alafu antu bakilukite nontu aromeri nyumba kosi ithatu aremwo no mithiri antu bakilukite bati umutheka ukaigua ai ai naigua ntuku ira baturite nyanja naigua ntuku ira baugite kababwithie separation ibo wana matengenezo na atende ucoka ringi koguo ithira uthwani maita yana thwani maita yeli.
Kulikalaya. Eli.
Sasa sikiza, Dada White akasema, akafikiria wacha aweze yani akasema wacha nifikirie tena mara ya pili. Maliza msomaji.
Tukio lilibadilishwa.
Yani akaona muonekano wao, the scene was changed.
Tukio lilibadilishwa, alafu ate
Kampuni hiyo sasa, kampuni hiyo sasa
hiyo kampuni sasa
iliwasilisha muonekano wa msafara wa Kikatoliki.
kumbe akaona ni msafara wa Kikatoliki.
Wa Kikatoliki kanisani.
Wanakuja wapi? Battlefield, kwa kanisa. Msafara wa Kikatoliki. Maliza msomaji.
Mmoja alibeba mkononi mwake
Mmoja alibeba katika mkono wake ate mwanzi inaitwa mtende, si ndio hii?
mwanzi, mwanzi
Angalia, alibeba mtende, nkendo, nkendo ndio hizi, ndio hizi.
ndio huo.
1 2 3 1 2 3 4 5 6. Ufunuo 13:18. Nani ako na hiyo atusomee? Ufunuo 13:18. Alafu usitoke hapo kwa roho nabii.
Niko.
Si ndio hizi nkendo. Akamatite nkendo hii ana. Akamatite nkendo. Angalia na ndizo hizi ziko hapa. Alikuwa amebeba hizo nkendo. Ufunuo 13 soma 18. Na ukihesabu hizi ni sita.
Inasema ni sita, ni saba
Na ukamilifu wa Mungu ni saa. Angalia hawa nitakuja kuonyesha saa hii. Wanakuja kupeleka watu hata katika ibada ya kwanza ya juu.
ya juma.
Watu hawana habari hapa. Si walichukua Mungu wa Roma.
Naam, naam,
Si walichukua msalaba wa Roma. Leo wameingiza hata induction, mishumaa kanisa Ukatoliki.
kanisani.
Maliza hiyo, soma tusikie
Inasema hapa ndipo penye hekima,
13:18. Hapa ndipo penye hekima. Twende.
yeye aliye na akili, akili
Yeye aliye na nini? Kwa hivyo ukiamua kujiunga na wana matengenezo, lazima ukuwe na haki.
na akili,
Wewe lazima ukuwe na akili na ukuwe mjasiri. Sikia,
na hesabu hesabu ya mnyama huyo,
Na hesabu hesabu ya mnyama huyo, kwani hesabu ya mnyama Ufunuo 13 ni nini? Twende.
maana ni hesabu ya kibinadamu,
Ni hesabu ya kibinadamu, hata wewe unaona na macho yako. Twende.
na hesabu yake ni 606.
Ni nini? 60. Kumbe ako na sita ta 666.
3 na 6.
1 2 3 4 5 6. Ngapi? Sita. Na saba ni ukamilifu wa Mungu, lakini angalia hii ni sita. Hii ni sita hii. Hizo nkendo. Sasa rudi hapo kwa roho nabii.
Niko.
Hebu anzia hapo, Dada White anasema muonekano wao ulibadilika. Twende.
Inasema
Aha.
muonekano wao ulibadilika,
Alipowaona wana march kwa nyumba kwa kanisa, muonekano wao ukabadilika. Twende.
na muonekano huo sasa ulionekana kama muonekano wa kanisa Katoliki.
Aha. Oh, kwa hivyo akaona hili ni kanisa la Kikatoliki, ni maandamano ya kanisa la Kikatoliki, wanakuja SDA. Maliza.
Mmoja alibeba mwanzi
Mmoja alibeba mwanzi nkendo, alafu eti mwingine aliinua msala.
na mwingine aliinua msalaba, msalaba
Kwa hivyo ni nkendo na msala.
na msalaba.
Maliza.
Na walipokaribia,
Na walipokaribia kanisa
yule aliyebeba mwanzi alizunguka nyumba akisema mara tatu,
huyu ambaye alikuwa amebeba mwanzi akazunguka kanisa akisema mara ngapi?
tatu, tatu,
Eti akasema mara ngapi? Wewe tunaenda Ufunuo 16:18, uko na habari? Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na maanake roho wa Mungu amefanyaje?
na vyura ameondolewa,
Roho wa Mungu ameondoka. Roho wa Mungu ameondoka. Sasa anasema yule ambaye alikuwa amebeba mwanzi akazunguka nyumba mara tatu akisemaje?
akisema, nyumba hii imetekwa, nyumba hii imetekwa,
Twende. Ate kumbe hawa hii nyumba tayari hii ni Roma, ndio maana watu warudi hapa.
ilitekwa
Hii ilitekwa zamani na watu wana habari, ilitekwa kupitia imani na kupitia mafundisho ya uongo, kupitia mafundisho ya uongo, kupitia mafundisho ya uongo ilitekwa.
ya uongo.
Ufunuo 16 soma 13, 16 verses number 13. Mmoja alikuwa na hizi kendo alizunguka hiyo nyumba mara tatu, mara tatu.
Inasema,
Maana yake nini? 16:13 Ufunuo. Sisome tusikie.
nikaona roho tatu za uchafu,
Ujue tuko hapa tu, hapa kuna mambo mengi. Nikaona roho tatu za uchafu
za uchafu fanana na vyura
zilikuwa zimefanana kwanza na vyura. Soma msomaji.
zikitoka katika kinywa cha yule joka
Ilikuwa inatoka katika kinywa cha yule joka shetani
na katika kinywa cha yule mnyama
na katika kinywa cha mnyama. Mnyama ni serikali gani? Ni serikali ya Vatican ambayo inaongozwa na Baba Mtakatifu.
mtakatifu.
Baba Mtakatifu huyo ndiye kiongozi wa WCC Ecumenism. Chairman ni Pope. Chairman ni nani?
Ni Pope.
Alafu sikie leo sijui ngana ndio ni kiongozi wa Seventh Day Adventist, lakini amefanya secretary wa Ecumenism.
Muungano wote wa makanisa yote duniani.
Inawezekanaje? Eh?
Ndiye secretary wa makanisa yote duniani.
Ndio secretary. Huyo ni Msabato, ndiye anaongoza hapa Religious Liberty. Sasa huyo ndiye amefanywa secretary, secretary wa Ecumenism. Alafu mwenyekiti mkuu ni Papa Munyama.
Papa.
Soma tusikie. Maliza.
Inasema, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Aha. Na katika kinywa cha yule nabii uongo, Uprotestanti ulioasi wote wameunganishwa katika muungano wa makanisa. Maliza.
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara ishara.
Hizi ni roho za mashetani eti zinafanya isha. Nyinyi hamjaona Githurai. Si nitawawekea hiyo video, simu yangu imezimika. Mchungaji anaangusha watu wa SDA mpaka wameanza kuangusha watu kwa kanisa.
Unaona wazee wa kanisa wanaambiwa kuja na leso, kuja na leso, roho wa Mungu, roho nani kiongozi wa kanisa. Alafu unasikia pokea, watu wanaanza kuanguka, wamama wanaanza kufunikwa na kama makanisa ya Sunday.
Na maleso.
Maana roho wa Mungu aliondokea, leo ni Mungu roho ndiye anatawala hapa. Mimi nawaambia ukweli. Alafu hata wewe angalia na hiyo mawazo yako, hata wewe angalia kama tunasema uongo, si hao watu wanatusikia? Si wangetoka waseme hiyo maneno mnasema, unajua ni maneno ya uongo, lakini mnaona wakitoka. Sasa hiyo ni ushahidi tosha, ni ushahidi. Sisi hata wakituita huko, mimi tu tunaingia na tunaanza kusoma hii maneno ambayo mnaona, maana huu ni ukweli ambao haupingiki kabisa, maana ukweli haujawahi kubadilishwa na ukweli haujawahi kupingwa wakati wowote. Sijui kama kuna mtu mwingine ako na swali. Nafasi ni ya maswali na majibu. Anyone with question? Nani mwingine ako na swali? Sawa.
Kiuria ri,
Eh.
SDA
Eh.
thaa ii
Mm. Ha?
Example ina
Eh. Ah, ndio nimesema niko na video ya Githurai Church SDA na hata kwingine, hizo video ni mingi. Natumai hata mtumishi Mureke ako nazo. Na mtumishi Mureke ako na, hata mimi niko nazo. Wachungaji wanaangusha watu, wanaambia watu pokea, wanaanguka na ni wa SDA kabisa. Ah, hiyo video tuko nayo. Kwa hivyo tutaonyesha watu wakati tutakuwa na projector kabisa, tutaonyesha. Sawa, mzee.
Nteto cia mama.
Sema.
Ari amuntu kwasema kiano akwira ono wasire.
Mm. Ah, wewe ndio urekana no wangu. Ah, kuna ono wasema weri sawa, lakini umeasi nini? Unaona? Kwa hivyo mambo mengine hata sio mafungu. Ndio nimeasi, nimeasi nini?
Na kuasi, kwanza ile kitu ambayo mtu anafaa afahamu, kuasi ni kuondokea ukweli.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo sasa mimi kama mwana matengenezo sifai kuitwa muasi. Mimi kwangu, kwa imani yangu, mimi niko katika kweli.
Mm.
Kwa hivyo yule ambaye anayeniita muasi ni yule mtu ambaye hajui ukweli kama ni nini, na yule ambaye hajui kanisa la Mungu kama ni gani.
Kabisa.
Kanisa la Mungu si jengo lile ambalo limejengwa na hiyo mbao ama hiyo mawe.
Naam. Mm. Mm.
Ah ah.
Mm.
Kanisa la Mungu ni wale ambao waaminio Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, na wale ambao wana hiyo imani, hao ndio kanisa la Mungu, wale ambao wameitwa.
Kabisa. Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa hivyo waachana na hao wengine. Hata mtu akikwambia hivyo, hiyo kuna mambo mengine hata itai hata kurudia.
Ni kweli mtumishi. Alafu nisomee Yeremia 6:16. Unajua kama wana matengenezo, si ya kwamba tunaanzisha imani nyingine mpya. Unajua kuna watu ambao wanaweza sema hawa watu wako na imani nyingine, hawa watu wako na mafundisho mengine mapya sijawahi kuyasikia tena. Haya ni mafundisho ambayo yalikuwepo tangu zamani. Kwa hivyo kitu ambacho tunafanya, tunasihi watu warudi kwa kanisa, washiriki kwa wachungaji, warudi kwa kanisa.
Warudi kwa ile misingi.
Alafu fungua Early Writing page 261 paragraph number 1. Nabii wa Mungu ameweka wazi ya kwamba katika kipindi cha mwisho, katika kipindi cha nini? Cha mwisho, hata kuna viongozi wa dini ambao watajitenga wapi? Hapa. Kuna viongozi wa dini watajitenga hapa. Viongozi wa dini watajitenga, wale ambao watakuwa hiari ya kutafuta ukweli, bali sio kutafuta mamlaka wala madaraka wala pesa ambazo wanapewa. Wataona ujumbe huo kwa kweli ni ujumbe muhimu hata kuliko pesa na kuliko utajiri wa dunia. Wataamua kuvuta kazi. Si nitakusomea sasa kwa roho nabii. Inaitwa Early Writing 261. Nabii wa Mungu aliweka hizo vitu wazi. Soma tusikie.
Inasema Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Aha. Bwana asema hivi, atisimameni katika njia kuu. Happy Sabbath.
happy day, happy Sabbath,
Happy day. Wangapi tuko pamoja? Haya, asante. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu. Mkafanyeje?
mkaone mkaulize,
Eti mukaone tena mkauli.
mkaulize,
Kwa hivyo kwanza kuna kusimama katika njia kuu. Katika njia kuu. Kwani njia gani tulipewa? Si tulipewa ujumbe wa malaika watatu. Tulipewa ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Hapo ndio kuna starting point. Yaani hapo ndio kuna msingi wa kusimama. Hapo ndio kuna jukwaa ambalo tunafaa tusimame. Biblia inasema simameni katika njia kuu, alafu mukaone. Alafu msemaji,
mkaulize habari za mapito ya zamani.
sasa swali, nini kitafanya watu kwanza waone? Situulize Biblia. Nini kitafanya watu kwanza waone? Yohana 9. Twende Yohana 9 mstari wa 12. Sikilizeni maajabu hapo. John chapter 9 verses number 12. Nini kitafanya watu kwanza waone? Wewe. Ndio maana tunaishi katika kipindi ambacho watu wanahitajika waone.
Watu wanahitajika waone. Yaani tunaishi kipindi cha kufumbuliwa macho. Nilikuwa kipofu lakini sasa ninao.
Naona.
Wewe ukiona, ukijaribu tu kuona ukweli hivi, hakuna mtu ambaye atakuambia mambo zake ama kukupotoa. Soma hiyo tusikie.
Inasema, basi wakamwambia,
Soma. Basi wakamwambia, huyo ni Yesu aliponya mtu ambaye alikuwa kipofu. Sasa viongozi wa dini wakawa wako na ghadhabu juu ya huyo mtu aliyeponywa na juu ya Yesu aliyemponya.
mponya.
Kwa hivyo wangapi walichukiwa? Wawili. Wa kwanza ni mwenye tayari ameponywa akaanza kuona.
Ona.
Wa pili ni yule ambaye aliyemfanya
Ni yule ambaye aliyemponya.
Ona.
aone, wakaanza kuchukiwa. Soma tusikie.
Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje?
Wakamwambiaje? Kwa hivyo wanamuuliza macho yako yalifumbuliwa aje? Alafu ningependa kuona wangapi wanasoma Biblia. Wangapi? Wangapi wanasoma Biblia? Haya, asante. Wekeni mikono chini. Ujumbe huu ambao unazungumziwa katika Yohana 9 mstari wa 12 unapatikana katika kitabu cha Ufunuo kwa kanisa gani? Nataka upande huu, kwa kanisa gani? Wewe kwa kanisa gani? Si mmesema mnasoma Biblia. Nilikuwa kipofu lakini sasa ninaona. Ujumbe wa kipofu. Lakini anaambiwa
Laodikia.
Laodikia, kanisa la Laodikia.
Laodikia.
ni Laodikia, si ndio? Asante, mbarikiwe sana. Kwa hivyo katika John chapter 9 verse 12 kuna experience ya Philadelphia, I mean kuna experience ya Laodikia.
Philadelphia.
Laodikia. Maliza andiko, twende.
Inasema, basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje?
Aha. Nini? Kwa hivyo sasa wanamuuliza ni vipi macho yako yalifumbuliwa? Maana Laodikia anasema mimi ni tajiri, sihitaji kitu. Yesu naye anasema nimesimama mlangoni nabisha, mtu akifungua mlango nitaingia na kula kwa.
Kwake
Kwa hivyo huyu alikubali kufumbuliwa macho na ye akakubali kuona, maana yake atoke Laodikia.
na Yesu.
Maliza, twende.
Yeye akajibu akasema, mtu yule aitwaye Yesu
Nini? Mtu yule aitwaye Yesu, kipofu anasema mtu yule aitwaye Yesu. Maliza.
alifanya tope,
Kwanza alifanya tope. Maliza.
akanipaka macho, akaniambia,
Akanipaka macho, akaniambia
nenda Siloamu ukanawe.
nenda Siloamu ukanawe. Nenda Siloamu ukanawe. Kuoshwa. Maliza msomaji.
Basi nikaenda na kunawa,
Basi nikaenda na kunawa.
nikapata kuona.
Si ndio? Hiyo ni 17:17 Yohana. Uwatakase kwa ile kweli na neno lako ndilo kweli.
Ndilo kweli.
Neno lako ndilo kweli. Maliza andiko msomaji.
Inaendelea kusema, wakamwambia, yuko wapi huyo?
Soma. Wakamwambiaje? Sasa wakamuuliza nani huyo aliyeleta huo ukweli? Yuko wapi huyo? Twende.
Akasema, mimi sijui.
Akasemaje? Oh, akasema mimi sijui.
Sijui.
Si unasikia huyo alisikia ukweli. Alafu ule ukweli akaenda kuutangaza.
Utangaza.
Kwa hivyo yule aliyemhubiria anaulizwa ako wapi? Ako wapi huyo? Anasema mimi sijui. Maliza msomaji.
Basi wakampeleka kwa Mafarisayo
Oh, kwa hivyo wakamchukua wakampeleka kwa Mafarisayo. Soma.
yule aliyekuwa kipofu zamani.
Twende.
Inaendelea kusema, nayo ilikuwa Sabato ya Sabato ya Sabato.
Soma. Ati ilikuwa siku gani? Ati ilikuwa siku gani? Kumbe ni msabato lakini ni
Ni kipofu.
Ni msabato lakini ni Laodikia.
Laodikia
Ndio maana Roho Nabii anasema ujumbe wa Laodikia uko applicable kwa kanisa la Waadventista wa Sabato.
wa Sabato.
Maliza andiko tusikie. Soma.
Inaendelea kusema, nayo ilikuwa siku ya Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope.
Ehe. Nayo ilikuwa siku ya Sabato. Umefika mstari wa ngapi?
14.
Hebu soma mstari wa 20 sasa. Mstari wa 20 kwa sababu ya muda utaenda kusoma hicho kisa ukiwa peke yako. Maliza.
Wazazi wake wakajibu wakawajibu.
Oh, kwa hivyo wazazi wake sasa ikafikia mpaka kwa wazazi. Unajua ukielewa ukweli hapa. Kwanza ukielewa kweli ujitenge na mifumo iliyo asi. Sikia, hata wazazi wako wanaweza kuchukia, hata watu wako wanaweza kuchukia kwa sababu ya imani. Sikiza sasa. Soma msomaji.
Wazazi wake wakawajibu wakasema,
Wazazi wake wakajibu wakasema,
tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu,
kwanza huyu tunajua ya kwamba ni mtoto wetu, alikuwa mtoto wetu. Maliza.
tena ya kuwa amezaliwa akiwa kipofu.
Tena tunajua ya kwamba amezaliwa kwa kipofu. Wewe ulizaliwa kwa hii kanisa?
Kanisa
Kuna mtu anasema mimi nilizaliwa kwa hii kanisa, mimi siwezi kutoka.
kutoka, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui,
Maliza. Oh, wanasema lakini jinsi ambavyo anaona hata sisi hatujui.
hatujui,
Hata marafiki zako wanashangaa jinsi ambavyo huyu jamaa ameanza kuona, hatujui. Maliza andiko.
wala hatujui nani aliyemfumbua macho.
Wala hatujui nani aliyemfumbua macho. Teremka.
Muulizeni yeye mwenyewe, maana yeye ni mtu mzima.
Kwa nini? Oh, kumbe tunaishi katika kipindi ambacho kila mtu anafaa kusimamia Ukiulizwa wewe mwenyewe
Imani. Unajibu,
unajibu. Si uanze kusema ako wapi yule ambaye alikuwa anatufundisha, ni unajibu. Ni unajibu. Maliza andiko.
maana yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe.
Maliza. Maliza andiko.
Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi.
Sasa sikiza, wazazi wake si ya kwamba hawakuwa wanajua mwenye alimponya. Si ya kwamba hawakuwa wanajua mwenye alifanyaje?
Aliwaponya
Alimponya. Walikuwa wanajua mwenye alimponya, lakini walisema hivyo kwa kuogopa Wayahudi.
Wayahudi.
Wewe sikiza vizuri, kwa nini waliogopa Wayahudi? Soma.
Inasema, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba,
Sikiza, Wayahudi kwa kanuni yao, kwa kanuni walikataa maandiko kama mwongozo wao, kwa kanuni yao walikuwa wamekwisha afikiana ya kwamba nini, msomaji?
yao mtu akimkiri kuwa ni Kristo,
Mtu akimkiri ya kwamba Yesu ni Kristo
mtu huyo atatengwa na sinagogi, na sinagogi,
kumbe atatengwa na nini? Atatengwa na sinagogi. Maana yake atatengwa na atatengwa na mjengo, sinagogi.
na mjengo,
Unaona? Kwa hivyo walikuwa wanaogopa kutengwa na mijengo, lakini wao wamejitenga na ukweli.
Na ukweli,
Kwa hivyo walikuwa ndani ya sinagogi, lakini wamejitenga na ukweli.
Na ukweli.
Soma sasa tusikie ikakuaje.
Inaendelea kusema,
Aha. Tusome.
inasema ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye.
Aha. Nini? Alafu msomaji,
Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi.
wakasemaje? Nini? Kwa nini? Aha. Oh, wanamwambia sisi tunajua Yesu ni mwenye dhambi.
Ni mwenye dhambi.
Huyo ni offshoot. Huyo ni nani?
Offshoot.
Huyo ni offshoot. Hata kama alikuponya macho, sisi tunajua huyo ni mwenye dhambi. Mwenye dhambi. Hao ni viongozi wa dini. Hata kama alikuponya, sisi tu kitu ambacho tunajua ni ya kwamba yeye ni mwenye dhambi. Asi alitoka kwa kanisa. Tunajua huyo ni offshoot. Maliza huyo sasa akajibu akasemaje?
Inasema basi yule mtu akajibu akasema
Nini? Basi yule mtu akajibu akasema
kwamba yeye ni mwenye dhambi mimi sijui,
kwamba yeye mimi ni mwenye, kwamba yeye ni mwenye dhambi. Mimi kwanza sijui.
sijui.
Alafu ni neno moja tu ninajua gani?
Najua neno moja tu, kwa mimi nalikuwa kipofu
Kwanza nalikuwa Laodicea, nilikuwa kipofu na sasa oh, kumbe anajua neno moja ya kwamba yeye alikuwa kipofu lakini sasa ameanza kuona.
na sasa ninaona kuona.
Lakini sikiza sasa nini kilichotokea. Soma tusikie.
Inasema basi wakamwambia, alikutendea nini?
Aha. Nini? Alikutendea nini Toma?
Alikufumbua macho jinsi gani?
Ni kwa njia gani?
Akawajibu akasema,
Na ujue vizuri katika mstari wa 12 alikuwa amewaambia vile ambavyo lakini angalia hapa watu hawasikii.
aliona
Hapa watu wamefumba macho, wanasema sisi ni tajiri, hatuhitaji nimejitajirisha, sihitaji ki.
kitu.
Wakamuuliza tena, jinsi gani ulivyoona? Soma.
Akawajibu akawaambia, nimekwisha kuwaambia,
Akajibu akawaambia, kwanza niliwaambia, alafu eti wala eti wala.
wala hamkusikia, hamkusikia, hamkusikia.
Kumbe system siku zote haijawahi kusikia. Maliza.
Mbona inasema, mbona mnataka kusikia tena
Kumbe vile vile walikuwa wanataka kusikia na tayari alikuwa amewaambia.
tena? Waambia
Ndio maana dada wetu anasema hakuna kitu ambacho kitaruhusiwa kusimama katika harakati ya huu mfumo mwingine hakuna kitu kitaruhusiwa kupinga new organization, hakuna kabisa.
mpya.
Maliza andiko.
Nasema au ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake?
Oh, akauliza hata nyinyi kwani mnataka kuwa wanafunzi wake?
Nataka kujitenga.
Mnataka kuwa wana matengenezo? Sasa sikiza baadaye kitu gani kilifanyika. Soma.
Inaendelea kusema mstari wa 28.
Mstari wa ngapi? Soma mstari wa 32. Sikiza kitu ambacho kilifanyika hapa. Soma.
Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu alizaliwa hali hiyo.
Tokea hapo. Ambaye tuende.
Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote.
Soma. Soma.
Wakawajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, na unatufundisha sisi?
Nini? Aha. Maliza. Oh, wanauliza sasa wewe ni nini unatufundi?
Unatufundisha.
Maliza msomaji.
Wakamtoa nje, wakamtoa nje,
Eti wakafanyaje? Kumbe huyo alipoleta straight testimony walimtoa hii, walimtoa nje.
nje.
Maliza.
Inaendelea kusema Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje,
Twende. Kumbe walipomtoa nje, Yesu alifanyaje?
alisikia.
Oh, alisikia. Yesu alisikia. Yesu alisikia ya kwamba wamemtoa nje. Alipotolewa nje, Yesu akasikia ya kwamba wamemtoa nje. Maliza msomaji.
Naye alipomwona alisema,
Naye Yesu alipomwona alisema,
wewe wamwamini mwana wa Mungu?
hapana, unamwamini Mungu Mwana.
Wamwamini mwana wa Mungu?
Unamwamini Mungu Mwana.
Wamwamini mwana wa Mungu?
Kumbe Yesu anamuuliza kama unamwamini mwana wa Mungu.
Wa Mungu,
Oh, kumbe ukitolewa nje, thibitisho ya kwanza ambayo Yesu anakuuliza ni kama unamwamini mwana wa Mungu.
wa Mungu,
Kwa sababu hapa hawana mwana wa Mungu, ni Mungu Mungu wa utatu ndiye hapo hapo.
Mungu mwana.
Lakini Yesu anamuuliza wewe unamwamini mwana wa Mungu? Maliza msomaji.
Inaendelea kusema, naye akajibu akasema, ni nani Bwana kumwamini?
Soma. Twende. Nipate. Maliza.
Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe
Nini? Tena ndiye anasema nawe ndiye. Kwa hivyo ukitoka nje, ukitolewa nje, kwanza unaulizwa kama unamwamini Yesu kama mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Si kuna wana matengenezo wengi? Sio ni ukweli? Kuna wengi ambao wanajilia kwamba ni wana matengenezo, lakini wanapotoka bado wanatoka na ile miungu ya Roma. Ndio maana katika Mwanzo 32 mstari nadhani wa 26 inauliza kama umekubali kufuata nani? Kama Laban anamuuliza nani? Anamuuliza kama umekubali kufuata Mungu wako Basi mbona umeiba miungu ya? Tayari kuna watu ambao wanajipiga vifua, sisi ni wana matengenezo, lakini bado wamebebana na miungu ya roho.
Roma.
Bado wako hapa tu, bado wako hapa, hawajakuja hapa, hawajakuja hapa. Maana ujumbe wa kwanza ndio unaomuinua one true God and his son Jesus Christ, na hapo ndio kuna uzima wa milele.
Wa milele.
Ndio maana Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo ndiye mtu.
Mtuma.
Maana pia tuelewe, Mungu anapoanzisha reformation lazima pia shetani afanye counterfeit. Lazima shetani afanye counterfeit. Hapa alifanya counterfeit, hapa alifanya counterfeit, akaleta gani? Akaleta hii, akatoa watu katika imani. Vile vile lazima afanye counterfeit katika kipindi cha mwisho, wakati watu wanapojitenga na madhehebu yaliyo basi lazima afanye counterfeit. Lakini swali ni je, unamwamini Yesu kama mwana wa Mungu? Maana hapo ndio kuna imani yetu. Msomaji wa waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wake ni wa 4. Sijui hiyo ni gani nimetoa. First John chapter 5 verses number 4. Imani yetu iko hapo, imani yetu iko hapo. Na kanisa la kweli limejengwa katika msingi huo ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Lakini Waadventista wa Sabato mwaka wa 1981 viongozi wa dini wakaleta Mungu wa kigeni anaitwa Mungu wa utatu. 1981 wakatolewa katika imani. Anaitwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wanatengeneza Mungu mmoja. Huyo hayuko katika Biblia. Soma tusikie.
Inasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu,
Twende. Na huku maandiko anasema na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo Kwa hivyo kuna imani ya watu wa Mungu hapa, kuna imani yao.
imani yetu.
Maliza msomaji.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Sasa Biblia inauliza mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba ni nani?
Yesu Ni mwana wa Mungu.
Kumbe msingi wa kanisa la Mungu ama imani ya watu wa Mungu ni kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Lakini hawa mwaka wa 1981 wakaletewa Mungu wa yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Wa utatu,
Wanatengeneza Mungu mmoja, Wanatengeneza Mungu mmoja, yaani Mungu watatu wanatengeneza Mungu mmoja.
Mungu mmoja.
Imani yetu ni kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Angalia Mathayo 16:13. Naona pale kuna swali.
Kwi kiuri ri, kwi kiuri nkuria. Kanisa ni batiri kwithira na mutharaba?
Ah, asante. Si hilo swali naona kama tulikuwa tumelijibu. Ama mnaonaje? Hilo swali tafadhali.
Lakini maana hakusikia itabidi
Oh, nirejee. Asante. Mkubwa antu barua ni kidogo. Hebu soma hiyo Great Controversy 568 paragraph number 2. Maana yetu kama Waadventista wa Sabato ni ujumbe wa malaika watatu. Roho Nabii inasema kutoka 1840 to 1844. Pioneers wetu walipewa ujumbe wa malaika watatu na wakaambiwa katika 2SM page 3 384 paragraph number 3, wakaambiwa hiyo ndio bana yao. Lakini 1985 viongozi wa dini wakauza kanisa kwa Roma, wakaleta bana ya msalaba. Soma hiyo Great Controversy 568 paragraph number 2.
Inasema wafuasi wa upapa
Wafuasi wa upapa ndio hawa, sio wengine. Soma.
huweka misalaba juu ya makanisa yao
Kwanza hii ndio alama ya wafuasi wa papa, alafu
na juu ya madhabahu yao na juu ya mavazi yao.
katika madhabahu zao. Soma.
Kila mahali panaonekana alama ya msalaba, kila mahali unaheshimiwa na kutukuzwa na kusifiwa sana kwa nje
Aha. Kwa hivyo 1985 msalaba ukaingizwa Ukaingizwa kanisani.
kanisani.
Nguvu za Roma. Natumai hiyo iko hivyo tafadhali, ili tuweze kujifundisha pia mambo mengine. 16 13, 16 verse 13, 16 verses number 13. Na Yesu anasema mtu yeyote akiwa na kiu anafaa kuja maji. Anafaa kuja majini. Kwa hivyo hiyo pia tuielewe watumishi. Mtu yeyote akiwa na kiu, wale ambao wako na kiu wanasikiza, hata kama wanasikiza kimseto, mtu anajifanya ako na shughuli za kutoka, kumbe anasikiza. Wako na kiu ya maji, wako na kiu ya ujumbe, maana watu waliondolewa katika imani. Na hata sisi tulikuwa hivyo, lakini kama sisi vile vile tulikuwa hivyo, si lazima tukue na undugu, lazima tukue na upendo wa ndugu zetu.
Imani. Ndugu zetu.
Tukuje kuwafahamisha kitu gani tumeona, maana hatufai kuona tukae tumenyamaza. Yule ambaye alikuwa kipofu alipoona anawaambia, mimi nilikuwa kipofu lakini sasa Ai, mimi nilikuwa kipofu na sasa nimeanza kuona.
Ninaona.
Kwa hivyo lazima pia nasi tuendelee kupiga tarubeta, maana bado tumeona vitu ambazo hatukuwa tunajua.
Unajua
Kumbe kanisa liliuzwa, kumbe kanisa lilibadilishwa, kumbe hapa ndio tunafaa kurudi. Soma tusikie, inasemaje?
3A
DA ngapi?
416
416 paragraph Paragraph number 3 ni Kiingereza linaweka vizuri.
number 2.
Inasema the cross was associated with the power of Rome, ya kwamba msalaba ulikuwa unawakilisha nguvu za Roma, ulikuwa unawakilisha nguvu za Roma.
Rome za Roma.
Zaburi 60, msomaji, mstari wa 4. Kuna bana ya watu wa Mungu katika Biblia. Bana yetu tumeambia kwamba ni ukweli, ujumbe, ukweli, ukweli. Kwa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hiyo ndio bana yetu. Soma tusikie.
Nasema umewapa wakuogopao bendera
Mungu amewapa wamwogopao bendera. Kiingereza inasema bana. Alafu kwa nini?
ili itwekwe kwa ajili ya kweli,
Kumbe Mungu amewapa wamwogopao bendera ili iwekwe kwa ajili ya kweli.
ya kweli.
Kumbe tumepewa ukweli kama bana ye.
Bana yetu.
Ukweli wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hiyo ndio tumepewa. Alafu CT, msomaji. Hebu tuone CT page 3 paragraph 3. CT 3 paragraph 3.
City.
Unaona hapa kwa ujumbe wa malaika watatu hapa. Wewe happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Unaona hapa kwa hili ujumbe wa malaika watatu. Hapa hakuna kiongozi wa dini alienda theolojia ili kusoma ndiye akuwe kiongozi wa kanisa ama akuwe mchungaji. Tukue pamoja, ndiye akuwe mchungaji hapa hakuna. Lakini hapa katika new organization, sikiza Roho Nabii inasemaje? 6 C CT page 380 paragraph number 3.
Nimeipata.
Umefika?
Eh.
Soma tusikie.
And to a large degree.
Sikiza, dada White anasema and to a large degree, yaani katika kiwango kikubwa.
Kikubwa.
Na pia anasema katika kiwango kikubwa. Maliza.
Theology.
Ate theolojia.
Theology.
Alafu nasikia nimeenda kusomea theolojia. Hawa ni kama hawaelewi, ni kana kwamba hawajasoma, hawa wanajilia kwamba ni wana matengenezo, ni kana kwamba hawajafanyaje?
Hawajasoma. Hawajasoma.
Hawajasoma. Ndio, kwa kweli hatujasoma somo la theolojia, lakini Mungu ametufunulia kweli, na sasa hayo machache tumeona, ndio bado tunaendelea kupiga tarumbeta tukiwaambia tumeona, maana ni mambo ya kweli.
Tunaona.
Maliza msomaji,
And to a large degree.
soma.
Theology.
Dada wetu anasema theology as oh, anasema theolojia imesomwa tena Maliza.
As studied and taught. Imefundishwa. Is but a record of human speculation.
Anasema hiyo theolojia ipo, but it's a record of human what?
Speculation.
It's a record of human speculation. Maliza.
Serving only to darken.
Eti theolojia ina serve only to, eti theolojia ina serve only to.
Darken. Darken.
Wewe kama ulienda huko unafaa utubu, unafaa utubu na utoke huko urudi hapa katika ujumbe wa malaika wangapi?
Upande wa giza. Watatu.
Watatu. Maana hapa watu wanatumiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anafaa kutuongoza, sio theolojia, sio theolojia, ati study of the Bible. Study of the Bible. Sasa umeenda kufanya huko nini? Sikubali kuongozwa na Biblia. Hebu tuangalie mitume, maana tumejenga katika msingi wa mitume na akina nani?
Na manabii.
4:13 Matendo ya Mitume. Wacha tuulize mitume, nyinyi mlikuwaje? Maana mlifundisha ukweli na hamkutoka katika shule za theolojia, hamkutoka katika shule za marabi. Alafu ndio tuulize pia Yohana Mbatizaji. Wewe Yohana, ulienda huko, ulienda theolojia katika shule za marabi, ndio ukuje ukuwe nani?
Mwalimu.
Ndio ukuje ukuwe mwalimu wa kufundisha Biblia. Soma tusikie.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Watu walipoona ujasiri, wewe happy Sabbath. Walipoona ujasiri wa nani? Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana. Kwa hivyo tumeitwa kuwa watu ambao ni wajasiri kama mitume na manabii.
wajasiri na manabii, na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
Soma. Kumbe waliwajua ya kwamba ni watu wasio na nini?
elimu,
Na elimu. Ni elimu gani? Hawakutoka katika shule za marabi. Si ya kwamba hawakuwa wanajua kusoma Biblia, ni ya kwamba hawakuwa na elimu ya rabiniko. Maliza msomaji.
wasio na maarifa
Oh, wakajua vile vile ni watu ambao hawana maarifa ya kutoka wapi?
kwa theolojia.
Ya kutoka huko. Maliza.
Wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu,
Wakastaajabu. Yaani ni watu wanafundisha Biblia, ni watu wanafundisha Biblia. Wakatambua ya kwamba nini?
walikuwa pamoja na Kristo.
Oh, kumbe walikuwa wanafundisha Biblia lakini hawajatoka katika hizo shule.
Shule.
Wakatambua ya kuwa walikuwa pamoja na Kristo.
Kristo
Kumbe watu wa Mungu ambao wanafundisha kweli na hawajatoka huko wanakuwa pamoja na nani?
Na Kristo.
Sasa swali, nani aliambia hawa wanaenda theolojia waende? Nani? Nani? Maana wenye wanafundisha na hawajatoka huko wanatambulikana ya kwamba walikuwa pamoja na Kristo. Hebu fungua Desire of Ages tuulize Yohana. Desire of Ages ni ngapi? 101. Hebu angalia Desire of Ages 107 paragraph 3. Desire of Ages. Niangaliwe hiyo Desire of Ages 111. The son of Zechariah. Mtumishi search hiyo kwa Desire of Ages. The son of Zechariah 101 I think dot 3. The son of Zechariah, tunauliza huyu ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji, je, alikuwa katika hizo shule za theolojia? Alitoka? Soma tusikie. The son of Zechariah Would have been educated sijui in rabbinical schools. Lakini tunaambiwa haya mafundisho hayangemfit katika huduma yake. Umefungua 101.3. 101.3. Hiyo nayo lazima tuisome. Ama ni 107.
Nimeipata.
Ngapi?
101
101?
.2.
101. Tunasoma Desire of Ages. Sikizeni vizuri. Desire of Ages. Tumaini la vizazi vyote. Ukurasa wa 101. Ubeti wake ni wa pili. Soma tusikie.
Katika mpango wa vitu vya asili,
Katika mpango wa vitu vya asili. Alafu
mwana wa Zekaria angekuwa ameelimishwa kwa ajili ya ukuhani.
kwa hivyo tunaambiwa mwana wa Zekaria. Huyo ni Yohana. Yohana unajua kwa wapi? Kwa Mathayo 3 mstari wake ni wangapi? Wa pili. Maandiko anasema ni sauti ya mtu aliye
Nyikani.
Na hii ndio inaendelea saa hii. Unajua hiyo ndio inaendelea saa hii. Sauti ya mtu aliye wapi?
Nyikani.
Nyikani, kama Eliya. Maana maandiko anasema ya kwamba nitawainulieni Eliya nabii kabla ijaja siku ile kuu na ya kuogopa.
Kuogofya.
Lazima watu wa Mungu wapewe roho sawa na ile ya Wewe, Eliya aliogopa Ahabu na Jezebel wakati walikuwa wamekubaliana.
Elijah. Hakumu.
Hapana, ni kumaanisha kwamba watu wa Mungu vile vile wanapopewa roho hiyo, lazima wakuwe na ujasiri wa kurebuke sin ndani ya kanisa na katika ulimwengu.
Ulimwengu.
Great Controversy inasema hivyo katika ukurasa wa 502. Soma hiyo tusikie inasemaje?
Inasema, lakini mafunzo ya shule za kirabi yasingefaa kwa kazi ya Mungu.
Aha. Lakini tunakuwa mafunzo ya shule za marabi ayangemfaa Zekaria katika mafunzo ya Mungu. Maliza.
Mungu hakumpeleka Yohana, Mungu hakumpeleka kwa walimu wa theolojia,
Eti Mungu hakumpeleka Yohana wapi?
kwa walimu wa theolojia.
Hebu rudia, Mungu hakufanyaje?
Mungu hakumpeleka Yohana kwa walimu wa theolojia.
Wapi? Eti Mungu hakufanyaje?
Hakumpeleka Yohana kwa walimu wa theolojia.
Kwa nani? Sasa swali, wale ambao wanaenda, nani anawapeleka? Wewe. Hiyo ndio swali. Hiyo ndio swali tunauliza.
Shetani
Wenye wanaenda, nani anawapeleka?
anawapeleka
Maana Mungu hakupeleka Yohana katika shule za akina nani?
za theolojia ili kujifunza namna ya kuyafafanua maandiko.
Za theolojia. Ili kufanyaje? Ati ili kujifunza namna ya kufafanua maandiko.
Maandiko
Unasikia leo watu wanasema, unajua nyinyi mnasoma tu tufungu, lakini mnakosa kusoma kutoka huko juu. Kwa hivyo hamuelewi, maana hamkutoka katika shule za theolojia.
Za theolojia.
Sasa tunaambiwa Yohana hakuenda huko kufundisha jinsi ya kufafanua maandiko. Maliza andiko.
Inaendelea kusema, alimuita kwenda nyikani,
Imalize. Kwanza Yohana aliitwa nyikani, alafu
alimuita kwenda nyikani ili kwamba ajifunze kuhusu vitu vya asili na Mungu na wa vitu vya asili
twende. Kumbe alifundishwa na mambo ya asili, na alipofundishwa na mambo ya asilia akakuja vile vile kufundisha wengi.
ya asilia wengine.
Nani mwingine ako na swali? Anyone with the question? Question. Nafasi ya maswali. Nafasi bado ni maswali.
Hello. Oya. Ni.
Yes, na usiulize wewe peke yako, naomba hata wengine wao wanauliza.
Msalaba ya yo ndayo kanisa ya nare. Ayo ya maiki yo ndayo ro mwe.
Haina tofauti kabisa. Haina tofauti. Kwa mfano, mtu ambaye amekufa, si unaona anawekewa msalaba? Kwa hivyo ukiona msalaba mahali popote, si unajua huyo mtu ni maiti. Kwa hivyo vile vile Waadventista wa Sabato, watu walipouawa katika hali ya kiroho, hii ni alama ya kuashiria ya kwamba wameuawa kiroho, kiroho, sio kimwili, kiroho. Hapo hakuna mafundisho ya kweli. Yes. Sijui kama kuna mtu mwingine ako na swali, tafadhali. Swali ama jambo la kusema, comment. Mtumishi Mutwiri pamoja na watumishi wengine. Wewe ni comment. Karibu sana huku mtumishi Mureki. Karibu tu huku, karibu huku leta comment.
Happy Sabbath.
Wapi?
Mjambo. Oh, asante sana mtumishi. Tigeri kwaririe Meru. Uki mafundisho ya tukwiritana no mwanka mbere muntu.